Serikali wilayani Babati mkoani Manyara imetoa kauli kuhusiana na kupotea kwa mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Bagara Joel Johannes na hatua ambazo zitachukuliwa hivi sasa. Charles TZA kutokea Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mimi naitwa Afani Matipula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya Babati. Ni kweli kama ambavyo taarifa zipo, huyu mtoto amepotea toka Jumamosi, lakini toka kipindi tulipopewa taarifa ya kupotea kwa huyu mtoto jitihada zimefanyika kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kupeleka timu ya watu wengi tu kwenda kutafuta kule mlimani, kamati ya usalama, lakini pia jeshi la akiba, timu ya TFS, afisa misitu, lakini pia na askari wametafuta siku hizi zote, lakini wakiungana na wazazi. Kwa hiyo wazazi pamoja na zile timu zimejiridhisha kwamba kule mtoto hajapatikana na kwa kweli hayupo. Maeneo yote yameshatafutwa na kwa mujibu wa muhifadhi, kwa maeneo ambayo yanafikika hata kwa tua wale wanafunzi ambapo wanafika, maeneo hayo yamepitiwa yote tena na zaidi. Kwa hiyo sasa hivi jitihada zinapelekwa kwa upande mwingine sasa kwa jamii, kwa sababu hapa kuna mambo mawili. Inaweza tuna mitazamo miwili. Lazima pia tujue hilo kwamba anaweza kuwa amepotea kweli, kwamba labda amepotea kule mlimani, lakini jambo la pili inaweza kuwa ameachwa na wenzie. Sasa baada ya kuachwa na wenzie akawa ameshuka mwenyewe, lakini kwa sasa hivi tunaweza kuwa inawezekana baada ya kushuka akawa yuko maeneo haya. Sasa kwa sababu hili jambo limeshaenea na anafahamu kwamba anatafutwa, lakini tu kuachwa na wenzake hilo sasa inaweza kuwa pia ni kosa. Na sasa hivi anavyofahamu kwamba wazazi pia wanamtafuta, anaweza kuwa labda kuna maeneo yupo kwa wenzake amekaa, anakuwa na hofu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kupita kwenye maeneo ya nyumba hizi za karibu, nyumba za maeneo ya karibu, lakini kuna nyumba wanakaa wanafunzi wamepanga zile nyumba za kupangisha. Tumepiga mbiu kwa viongozi wa mitaa na vijiji vinavyozunguka huu mlima wapite kwenye zile nyumba, nyumba kwa nyumba, kuona kama watoto waliopo pale ni hao hao, lakini kama kuna mtoto tofauti tumtambue. Lakini pia tumeongea na wazazi pia. Sasa kama inaweza kuta mtoto amepata hofu akaamua tu kusafiri kurudi nyumbani, napo pia wapige simu kule nyumbani kwa majirani na ndugu jamaa, je, huyu hajafika? Kama hajafika basi tuendelee. Lakini kwa kweli jitihada zimefanyika na kazi inaendelea, hatujasimama. Uchunguzi unaendelea pia kwa jeshi la polisi, lakini pia kwa kupitia viongozi wetu wa vijiji. Labda tu nitoe wito kwa jamii sasa, kwa maana jamii inao wajibu, kwa sababu sasa hii picha yake ipo na hili jambo limeenea. Sasa tu kila mmoja kwa hapa Babati, lakini maeneo mengine kule ambako kuna uwezekano wewe kuwa unafika kwa ndugu jamaa, wazazi, lakini maeneo mengine tusaidiane kutafuta, tusaidiane kila mmoja, tutambuane, tutoe taarifa popote patakapopatikana, basi tutoe taarifa jeshi la polisi, lakini na maeneo mengine hata ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, tutaarifiwe kwamba kuna sehemu mtoto ameonekana wa namna hii, ili tusaidie, kwa sababu sasa wote sisi ni timu moja, tunamtafuta huyo mtoto kutoka Jumamosi mpaka leo.